Tusumbukie maisha, tusiwe na wasiwasi juu ya maisha. Maisha yetu yote i mikononi mwa Mungu. Yale yote tunayoitafuta ni Mungu ametupatia, si akili, si nguvu, si ujuzi, si masomo. Na akili uliyo nayo ni Mungu amekupa. Ikiwa umepata kampuni leo, ni Mungu amekupatia kusudi uajiri wengine wapate kitu kidogo ambacho angalau wanaweza kutumia kwa muda ambao wanaishi duniani. Lakini wengine wanawekea wapi? Biblia inatuambia tuweke akiba yetu mbinguni. Je, unawekea mbinguni au unawekea duniani ambapo kuna wevi na kuna nondo? Wengine wanaweka, wanaweka, wanaweka na kilio hakiishi. Wale ambao wanakuwa na pesa za zaidi wanaendelea kulia, na mwenye hana pesa ana kilio. Duniani popote ni kilio. Sababu ya nini? Ya kusumbukia maisha. Masikini analia na tajiri analia. Masikini akienda kwa mlango wa tajiri, utamkuta tajiri naye kwa analia. Hapa tunateseka, tuna njaa, hatuna chochote, na sisi madeni, watoto masomo, nini na nini. Sasa hii yote tunasumbukia nini? Wengine wanawekeza kwenye banki, kwenye wanawekea, anahesabia nilishakuwa na pesa fulani kwenye benki, lakini hajali wengine, ana iko anahesabia tu, lakini hajue ni nani atachukua, sababu haujue maisha yako iko mikononi mwa nani, na haujui utatoka duniani siku gani, na haujue ni nani atakayeichukua. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Maisha ni Mungu ametupatia. Kama vile hauwezi kupata picha ya maisha kuichapa kwenye karatasi au kwenye kibao kuonyesha wengine maisha, ni Mungu mwenyewe ndiye ana maisha ya kila mtu mikononi mwake. Anayotuambia tu tutafute ufalme wa mbinguni na mambo mengine tutazidishiwa. Tukishapata ufalme wa mbinguni, yale ambayo tutapata duniani tu iko sawa vile anatupatia mbamba, chakula cha njiani cha kutusogeza, kutusogeza, tunaendelea kutusogeza, kututia nguvu, kusudi tujue kama tuna Mungu wetu. Alitupatia mwili na siri ya mwili mwenyewe Mungu alitupatia mwenyewe, anajua yote aliyotupatia. Aliweka ndani ya tumbo yetu kusudi tutie chakula ndani ya tumbo. Muna mfuko wa kuingia chakula cha kutia mwili nguvu. Sasa kwa nini tusumbuke juu ya maisha? Tunaisumbukia namna gani? Tunatesa mwili, tunaupeleka huko na huko, tunakosa usingizi, tunavunjika mubaya. Mungu mwenyewe anajua mwili ni mdhaifu, mili yetu ni dhaifu, lakini sababu ya mwanadamu kwa kutokuelewa maneno ya Mungu na kwa kutokujua ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu juu ya kila mwanadamu, na ndiyo maana sisi tunajishughulisha na mambo mengi mengi, na hii yote ya ulimwengu ambayo yametusumbua yatabaki hapa chini ya juu. Lakini ile ambayo tulifanya kwa kazi za Mungu, ile ambayo tulitumika kwa kazi ya Mungu, ile ambayo tuliwekeza kwa Mungu, siku moja tutapewa taji, na taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia siku ile wengi watalia, tulikuona huko uchi siku gani? Tulikuona una njaa siku gani? Tulikuona huko mgeni siku gani? Tulikuona hivi na hivi. Sababu pesa zako haukujua jinsi ya kujizere duniani. Uliingia, wengine wanaoa wanawake, wengine wanauza magari, wengine wanauza mifugo mbalimbali, wanahesabiwa na yaani wanakuhesabilia mifugo mingi zaidi, wengine magari, wengine wanasema ninauza kampuni fulani. Yaani mipango ya kila mwanadamu ni kupanua. Asa niko napanua maisha, utapanua maisha yenye hapa karibuni maisha yako Mungu anayo mikononi mwako, ataiondoa duniani. Utachokea nini? Na kule kwenye utaenda kupresente nini? Ulifanya nini kwa ajili ya Mungu? Ulifanya nini kwa ajili ya kazi za Mungu? Ulifanya nini kwa wajane? Ulifanyia wayatima nini? Ulifanyia wamaskini nini? Wageni waliokuja kwako uliwafanyia nini? Kilio hakiishi. Tabia za mwanadamu ni kuhangaika hangaika, kuhangaika hangaika. Mungu hakutuumbia kuhangaika, hakutuumbia kufadhaika. Anasema tu tumwamini Na tumweke yeye yote mikononi mwake, yeye mwenyewe atashughulika na maisha yetu. Haikatazi kutumika kazi, haikatazi kusoma masomo, ni kawaida ya ulimwengu, lakini pamoja na Yesu, pamoja na kumwamini Mungu, kuacha machafu, kuacha dhambi, kuacha kila kitu ambacho Mungu amekataa, tutaona ile uzima wa milele. Na Yesu alishuka duniani kusudi atuokoe, na kama alikuja kutuokoa, yale yote yaliyokuwa yametulemea aliichukua yote, sio dhambi tu, na uzito wa maisha yetu aliuchukua msalabani. Kazi yetu sasa ni kujiweka mbele zake. Unaweza jiuliza, nitaishije bila kutumika? Wengi wanaishi, Mungu analisha hata ndege, Mungu anavika hata ua la kondeni. Wale wote wenye mali, usidhani kama Mungu amekupatia ile mali anakupatia hayo kwa bure. Hapana, amekupatia hayo kusudi uwasaidie wengine ambao wako chini, wale hawajiwezi uwainue, wale ambao wanakosa mavazi uwape, wale wamekosa chakula uwalishe. Hakukupatia kwa faida yako ili uiweke tu. Ukiiweka italiwa na wengine, haujui ni nani atachukua, kwa sababu wengi hawathamini wanadamu, wanathamini wanyama. Na ile haitatushangaza. Tunaishi mdunia ambayo imeenda kuharibika, dunia ambayo imeenda inaelekea mwisho. Ile yote wengi unamwambia sababu gani hautaki kuzaa? Asa ningali nakimbizana na maisha. Na vile uko nakimbizana na maisha, na miaka nayo utaifunga. Unakimbizana na maisha, wakati wako wa kuzaa ukipita, usimlaumu Mungu. Mungu angali anakupatia muda wa kupata.